Mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta ya umma yaani Public Sector Systems Strengthening PS3 umekamilisha mafunzo ya mfumo wa uhasibu na utoaji taarifa za fedha kwa ngazi ya kituo cha kutolea huduma cha Facility Financial Accounting and Reporting System FAS jijini Mwanza. Msimamizi wa mafunzo hayo katika jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, afisa mawasiliano wa PS3 Lea Mwenyakule amesema kuanzia mwaka ujao wa fedha serikali itaanza kupeleka rasilimali fedha moja kwa moja kwenye vituo vya afya kwa ngazi za halmashauri.
Kwa hiyo mafunzo yameendelea nchi nzima. Kwa hiyo wale wahasibu wameshafundishwa, wao wahasibu ndo wanamalizia sasa kufundisha wale waliotoka katika ngazi ya kata. Kuanzia wiki ijayo hao wa ngazi ya kata wanaenda kufundisha wale wanaotoka katika ngazi ya kituo. Kwa maana hiyo kila mtu anakuwa na vituo kadhaa, labda katika kata yake anakuwa labda na shule za serikali tuseme tatu, ana za msingi, ana shule labda ya sekondari moja, alafu ana zahanati. Kwa hiyo kila kituo ataenda kufundisha kwa siku 2 yale aliyofundishwa, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wale wanaohusika na mahesabu, kwa sababu tunafahamu katika baadhi ya shule na katika baadhi ya zahanati huenda wahasibu professional hawapo, lakini hata kama wapo, wale ambao wapo basi wanaendelea kuzidishiwa ule uwezo.
Naye afisa usimamizi wa fedha kutoka ofisi ya mkoa wa Simiyu Faraja Masa anabainisha kwamba kwa sababu hii ndio mara ya kwanza kuanza kwa mfumo huu, wahasibu watalazimika kutumia njia au mifumo ya zamani na watabadilika kadri siku zinavyoenda.
Na hii itatuwezesha halmashauri kwamba halmashauri kuondokana na hoja au na hizi hati ambazo zina mashaka. Kwa hiyo tunakwenda kuanzia ngazi za chini, lakini ndio kwanza wameanza mfumo huu wa FAS upo kwa njia ya kielektroniki, lakini vile upo kwa njia ya manyo. Kwa hiyo tunaanza na manyo alafu tutakuja na njia ya kielektroniki, lakini ni lazima tuanze. Kwa mimi nasema ninawashukuru sana PS3 kwa kushirikiana na TAMISEMI kwa kuanzisha huu mfumo wa FAS ambao ni mfumo wa uhasibu na utoaji taarifa katika ngazi ya kutolea huduma.
Kwa upande wake Innocent Mjava, afisa elimu kata Igoma kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, amesema mafunzo hayo yamekuwa ya manufaa kwao, huku akiongeza kwamba kupitia mfumo huo fedha za serikali zitatumika ipasavyo.
Kwa kuwa tumeshapata mafunzo haya, kazi yetu kubwa kama maafisa elimu kata ni kuweza kutoa elimu tuliyoipata kule chini kwa ngazi za kata katika shule zangu zote za msingi na za serikali pamoja na vituo vya afya, ili nao waweze kupata elimu hii, kwa sababu ndio wadau wa mwisho wa matumizi ya fedha hii ya serikali. Kumbuka, kimsingi fedha hii haipiti halmashauri ya jiji la Mwanza, inafika moja kwa moja kwenye akaunti ya shule, na ndiye mwenye mamlaka ya kuzitumia zile fedha na kamati yake. Kikubwa hapa ni kusaidia kujenga uelewa wa miongozo jinsi gani atumie ile fedha kama ilivyoletwa na serikali.
Mfumo wa FAS unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa au TAMISEMI, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na USAID. Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.